Na mambo vipi? Naitwa Jamal kutokea J Town TV. Leo tupo Kariakoo ambapo kuna makao makuu ya Young African Sports Club. Kama unavyojionea, wapo wazee ambao damu wa Yanga wamekaa wametulia, wanadiskasi masuala mengi sana kuhusiana na timu yao. Endelea kuungana nami, tutakwenda kuongea na mmoja mmoja kutueleza wamejipanga vipi kuelekea ngao ya jamii pamoja na kuingia kwenye klabu bingwa. Naitwa Jamal kutokea J Town TV. Simu zangu naitwa nani?
Jabiri Msami.
Sami, tushakata.
Kama kawa.
Simba anaweza kwenda kulipiza kisasi ama mtaendeleza ubabe dhidi yake?
Ubabe uko pale pale. Tumewategea kimtego, ubabe uko pale pale.
Na umeangalia, nadhani umeona ile mechi ya juzi, kikosi kilichoingizwa, jinsi walivyo perform.
Nimeiona.
Wewe unalizungumziaje?
Kwa mechi ya juzi najua kocha alichokifanya na naamini ule sio upangaji wa kocha. Uwezo kamweka Max Nzengeli kwa namba ile au Dennis Nkane akaingia kama vile kwenye dabi. Kwa hiyo ule ni mtego tumewategea, waangalie wasije kichwa kichwa, atakula tano.
Kwa hii ya Simba ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela utakuwa hivyo hivyo, ubwela ubwela.
Bado tupo mitaa ya Jangwani hivi hapa nimekutana na wazee wa alama salama. Habari yako? Mimi naitwa Jamal kutoka J Town TV. Nani? Mmejipanga vipi kuingia hii Kariakoo Derby?
Tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kwa sababu timu yetu ni nzuri. Haina haja kujipanga kwa sababu tushajipanga toka awali. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kitu ambacho tushajipanga vizuri.
Utaendeleza ubabe dhidi ya watani wenu wa jadi au utakubali arudishe kisasi?
Tunaendeleza kwa sababu kwanza tuko vizuri, kila hali.
Bado tupo katika viunga vya Jangwani. Na hapa kama unavyoona pembeni yangu ni mashabiki wa Young African ambao mpaka dakika hii wanaendelea kukata tiketi kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa dhidi ya mtani wao wa jadi. Bwana, tutakwenda kuongea na mashabiki wachache kwa ajili ya maandalizi haya ambayo yamefanyika mpaka dakika hii. Wako hapa kwenye dirisha la kukata tiketi kwa ajili tu ya kuangalia mtanange huo wa siku ya Alhamis mnamo tarehe 8 mwezi huu wa 8. Tutakwenda kuongea na washabiki wachache wa Young Africans na kutueleza wamejipanga vipi kuingia katika mtanange huu wa kesho kutwa siku ya Alhamis tarehe 8 ya mwezi huu wa 8. Endelea kuungana na mimi Jamal kutoka J Town TV. Come on.
Habari za saizi?
Salama salama. Naona mpaka saizi bado upo kwenye swala la kukata tiketi.
Ya, tupo katika kukata tiketi kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya watani wetu Simba Sports Club.
Nadhani umeona Simba Day na umeona Yanga Day juzi.
Sawa sawa, vyote nimeviona.
Unazungumziaje kwa kikosi chako? Je, Simba atarudisha?
Nianze kuzungumzia kikosi changu, sisi tupo vizuri na ni wasii Simba wasije kwa ajili ya kulipiza kisasi, waje kwa ajili ya kupunguza magoli, kwa sababu kufungwa wao ni jambo la lazima. Kwa kikosi kile ambacho nimekiona cha Ubaya Ubwela ambacho wamecheza na wenzao wale walikuwa kama ni pipa na ufuniko, nasema hawana pa kutokea.
Hizo ni tambo kwa mashabiki wa Yanga. Wema. Bwana, naona mpaka sasa hivi umeitikia wito wa kukata tiketi kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa.
Kama kawaida.
Hebu niambie kwa kikosi kile ambacho ulichokiona juzi, mtani wako anaweza akatoboa ngapi?
Sisi hatuna maneno mengi. Yaani waliambiwa ubaya ubwela na msemaji wao, lakini sidhani kama wanaujua tafsiri yake. Sasa ubaya na ubwela watakuja kuona hiyo Alhamisi.
Je, kwa mfano Simba naye akawa anapambana kulipiza kisasi, je, na wewe umejipangaje?
Aje kulipiza. Yaani wale hata tukiwekea ile mechi iliyocheza mapema ile namba 10 anacheza Arafati pale, wameisha. Mimi nakwambia, yaani hapa Alimayai hapa Arafati wameisha.
Wanakwambia wame.